Kupitia ukurasa wake wa X, James Mbowe ameonyesha kusikitishwa na kesi ambayo iliyofunguliwa dhidi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa kwa maana ya Tundu Antipas Lissu. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo James Mbowe kupitia X ameandika, nimesikitishwa na kesi ya uhaini aliyofunguliwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu. Itakumbukwa mashtaka ya namna hii hayana dhamana, hivyo italazimika mwenyekiti akae rumande hadi kesi hii itakapomalizika, ambapo siku ya jana ndipo ambapo alifunguliwa kesi hiyo ama alifunguliwa mashtaka hayo. Kwa hiyo na hii iliandikwa na Mwananchi kwamba Lissu warudi rumande, kesi yaahirishwa hadi Aprili 24. Kwa hiyo James Mbowe ameandika hivyo, lakini pia ameonyesha kusikitishwa hapa, ameweka hizo emoji za loudly crying face, analia kwa uchungu kweli kweli hapo. Huyu anasema una blackmail Lissu, ukibanwa mtasema. Yeye ameandika hivyo, anasema hii nchi hii ukikaa kimya utasemwa, ukiongea utasemwa, sijui walimwengu wanataka nini. Yamezungumza hivyo, anasema moyoni mkuu au tusimame na maridhiano. Anasema kamanda, moto ukishawaka nyikani, kitendo cha kuiokoa njiti iliyotumika hakuzimi moto unaoenea kwa kasi ya upepo. In short, wameshachelewa, keep going. Wanasema kaka sema nimefurahishwa na hapo roho yako kwatu. Kaka sema umefurahishwa na hapo roho yako kwatu. Okay, huyu anasema huyu alisema baba yao alipotoka jela misimamo yake ilibadilika sana, ikayumba. Ngoja tuone na yeye atatoka na misimamo gani na misimamo. Okay, hajamalizia kuendelea hapo. Huyu anasema wewe na baba yako Freeman Mbowe, hicho kikundi cha watu 20 mnakiongoza nyie G55, yani wewe na baba yako. Wananchi tunamtaka Lissu na Heche. Baba yako amepigwa live mbele ya kamera. Sasa sijui mnataka nini kuhusu rushwa toka kwa Abduli. Wewe sio wa kusimulia, unaijua. Wanasema utashangaa kesi inamalizika baada ya uchaguzi. Wanasema nyie si ndo mlikuwa mnasifia maridhiano mkasema yameleta matokeo chanya, mnasikitika nini sasa leo? Wanasema mimi nilianza kusikitika niliposhuhudia kundi la watu wa Chadema tena waliowahi kushika nafasi za juu wakipinga no election, huku wakisema tuendelee kudai mabadiliko lakini uchaguzi tushiriki. Haina tofauti na mtu ulipwa mshahara siku nyingi lakini hataki kususia kazi. Okay, huyu anasema ulivyoandika tu unaonesha unafurahi sana, hila zilizojificha kwenye moyo wako Mungu anaziona na utatendewa kadri ya moyo wako. Wanasema sheria za nchi zifutwe, hakuna aliye juu ya sheria. Mdomo ukizidi kichwa ni tatizo. Tanzania tudumishe amani. Wanasema hamkuwahi kumtaka, leo kakamatwa ndio awatie huzuni. Acheni unafiki, wala Mungu apende. Endeleeni kukaa kimya, hauna haja kumzungumzia mtu usiyemtaka. Wakiwa wanasema mbona unaenda kwenye conclusion kabisa kwamba atakaa rumande mpaka kesi ishe, Mungu yupo upande wake. Wanasema sasa hii posti watasema ni unafiki, mkikaa kimya wanasema mnafurahia yanayoendelea. Okay. Wanasema umesikitishwa eti someni vitabu vya Mungu vizuri, mliambiwa na Biblia usiwe vuguvugu, kuwa moto au baridi. You boy don't pretend. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema nimeandika nikafuta mara mbili. Mungu ndiye mtetezi wetu, tutashinda. Kusudi la Mungu kuhusu Mheshimiwa Tundu Lissu mpaka litimie Tanzania, amen. Okay. Wanasema si ungekaa kimya tu. Wanasema kitendo cha baba yako kukaa kimya anaonesha taswira mbaya kwa chama na wanachama kwa ujumla. Jitahidi hata kumshauri mambo ya maana ya asiwe na kinyongo, aendelee kushiriki shughuli za chama. No reforms, no election. Kwa hiyo ndio hivyo. James Mbowe, mtoto wa Mbowe, ameandika hivyo kwamba amesikitishwa na kesi ya uhaini aliyofunguliwa Tundu Lissu.
Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.